Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pia na yeye siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili amejitokeza na kuelekea kanisani kule Murang'a ambako atakuwa anahudhuria ibada siku ya leo. Rigathi Gachagua amekuwa kimya kwa muda bila kujitokeza baada ya kuhudhuria ile hafla ambayo ilitendeka kule Embu ambako hakuweza kupewa nafasi ya kuzungumza, lakini licha na hayo yote bado Rigathi Gachagua bado anapendwa na watu wa Mlima Kenya na Wagikuyu wako tayari kumpea support ili kung'atua hii serikali ya William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Leo hii Rigathi Gachagua yuko kule Murang'a na ameweza kupokelewa vizuri sana na wananchi kutoka kule ambao wanampenda kuliko hata vile ambavyo waliwapokelea viongozi wengine hapo jana, viongozi kama vile yule Moses Kuria ambaye aliweza kuwa heckled na watu kutoka pale Mlima Kenya. Lakini siku ya leo, mtazamaji wangu, mambo ni tofauti. Rigathi Gachagua amepokelewa vizuri, watu ambao wanashangilia, watu ambao wanampenda, kwa sababu watu wa kutoka pale Mlima Kenya wanajua vizuri kabisa lile jambo ambalo Rigathi Gachagua alilifanyiwa hakustahili kufanyiwa hivyo, kwa sababu yeye aling'atuliwa mamlakani, kwa sababu yeye alikuwa anatetea wananchi na alikuwa anasukuma serikali ya William Samoei Ruto ili iweze kuzitimiza zile ahadi ambazo iliwapromise wananchi pale mwaka wa 2022. Na pia Rigathi Gachagua alikuwa anatetea ile one man one vote one shilling ili watu wa Mlima Kenya waweze kunufaika zaidi kutokana na hii serikali ambayo waliweza kuichagua, kwa sababu inaonekana kuna maagano ambayo walikuwa wamefanya hapo kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya William Samoei Ruto. Baada tu ya kushinda kile kiti cha urais, basi walikuwa wanatarajia mengi yatakuja kufanyiwa watu wa Mlima Kenya, lakini kinyume na matarajio yao ni kama William Samoei Ruto aliwageuka na akaamua kuwa msaliti kiasi ya kwamba alisukuma impeachment ya Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba amebanduliwa ama kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini yote, mtazamaji wangu, ni kwamba Rigathi Gachagua bado amerudi nyumbani ili aweze kujiandaa tena vile ambavyo atajitosa tena kwenye ulingo wa kisiasa kabla ya mwaka wa 2027. Sasa hivi bado Rigathi Gachagua kuna ujumbe ambao alikuwa ameuzungumzia hapo awali kuhusiana na vile ambavyo maisha yake anahisi yamo hatarini. Kuna maofisa wa DCI ambao wamekuwa wakimfuata na magari ambayo hayajulikani vile ambavyo yalisajiliwa, na ikifuatiliwa inapatikana ya kwamba ni gari ndogo lakini limesajiliwa na lori, na ni jambo ambalo limeanza kuzua maswali kwa Wakenya na kwa Rigathi Gachagua mwenyewe. Mbona maofisa wa DCI wanazidi kumwandama ili hali yeye alitoka ndani ya serikali na hajakuwa akijishughulisha na shughuli zozote za serikali, mtazamaji wangu, na hata yeye hajakuwa akizungumzia jambo baya kuhusiana na hii serikali ya William Samoei Ruto. Alichokuwa tu anazungumzia ni mambo ya ukweli, mambo ambayo Wakenya wanahisi ya kwamba yanawafinyilia, kama tu vile nimekuelezea mtazamaji wangu, mambo ya abductions, ubomoaji wa majumba, mambo ya corruption, mambo kama ya mauaji ya wanawake hapa nchini Kenya. Ndio mambo tu ya kawaida ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akizungumzia. Lakini kitu kimoja unastahili kujua mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua bado ni tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua sasa hivi ako na umaarufu mkubwa pale Mlima Kenya hata kuliko William Samoei Ruto pamoja na wenzake. Hapo jana uliweza kushuhudia vile ambavyo kulitendeka kule Murang'a. Moses Kuria alikuwa heckled na hata Kithure Kindiki ile hotuba yake alikuwa amepeana ikasomwe pale haikuweza kusomwa kwa sababu pindi tu ile hotuba ilianza kusomwa wananchi walianza kupiga makelele, kumaanisha kwamba hawakubaliani na huu utawala wa Kithure Kindiki ambaye aliweza kuteuliwa na William Samoei Ruto ili achukue ile nafasi ya Rigathi Gachagua. Kumbuka mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ndio alikuwa mstari wa mbele sana kumkampenia William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, na huyu Kithure Kindiki hakumsupport huyu William Samoei Ruto kushinda zile kura za mwaka wa 2022 kama vile ambavyo Rigathi Gachagua alimfanyia. Unajua sasa hivi kwanza, kitu cha kwanza, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anajutia sana vile ambavyo alikuwa anaambiwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto, ndivyo hivyo hivyo imekuja kutendeka. Lakini Rigathi Gachagua hakuwa anaona hivyo, alikuwa anamtusi William Samoei Ruto, alikuwa anakosana na viongozi wengine wa Mlima Kenya. Hiyo yote kwa sababu alikuwa anamtetea huyu William Samoei Ruto.
Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, mambo yamebadilika. Yule William Samoei Ruto ambaye alikuwa anamwamini amemsaliti na kumng'atua mamlakani, na bado inaonekana maofisa wa DCI wamekuwa wakimwandama huyu Rigathi Gachagua wakitaka kujua ni nini ambacho anaendeleza kwenye shughuli zake za kawaida katika maisha yake. Na sasa hivi kuna ule wimbo ambao umekuwa ukiwaunganisha watu wa Mlima Kenya, ule wimbo wa kitamaduni, wimbo tu wa amani, lakini ule wimbo umekuwa associated na lile kundi haramu la Mungiki ambalo limewahi kutendeka pale Mlima Kenya, kiwango ya kwamba William Samoei Ruto alipiga marufuku nyimbo kama hizo zisije zikachezwa kwenye mikutano ya kisiasa ama mahali popote pale, kwa sababu zinaonekana zinachangia kufufuliwa kwa kile kikundi haramu cha Mungiki ambacho kimewahi kutokea hapa nchini Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ako na wasiwasi na bado anahisi ya kwamba huyu Rigathi Gachagua huenda akakuja kumng'atua mamlakani pale mwaka wa 2027 endapo Rigathi Gachagua ataungana na viongozi wengine kama vile ambavyo nimekuwa nikikuelezea, viongozi kama Kalonzo Musyoka, viongozi kama Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Jeremiah Kioni. Hao wote ni viongozi ambao sasa hivi wanaonekana wako karibu sana na Rigathi Gachagua, na huenda kabla ya pale mwaka wa 2027 wakatengeneza chama kikubwa cha kisiasa na pia chama kikubwa cha upinzani ambacho kitakuja kukabiliana na William Samoei Ruto kwenye zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2027. Sasa hivi mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya upinzani ni kama umedidimia kabisa na hauna nguvu tena. Upinzani uliisha nguvu wakati Raila Amolo Odinga ama na chama chake cha ODM walitengeneza broad-based government na serikali ya William Samoei Ruto. Na kwa hivyo kwa kumegewa kile kidogo ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga inaonekana amekuwa akikubaliana na zile ajenda ambazo zinapendekezwa pale ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa mfano lile jambo la Adani, Raila Amolo Odinga aliweza kumsifia sana yule Muhindi akisema kwamba amekuwa akifanya biashara vizuri hapa nchini Kenya, na kwa hivyo yeye haoni ubaya yeye akija kununua kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Sasa hivi Raila Amolo Odinga ni vigumu kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto ambayo bado ndio inamfanyia kampeni, ndio inampea support ili aweze kukipata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African hapa, kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na kibaya zaidi na jambo ambalo wananchi wanastahili kujiuliza, je, endapo Raila Amolo Odinga hatofaulu kwenye kile kiti, mambo yatakuwa namna gani kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya? Kwa sababu bado Raila Amolo Odinga anashikilia kauli ya kwamba yeye hajabanduka kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo inamaanisha kwamba endapo ataanguka kwenye ule uchaguzi, bado atarudi hapa nchini Kenya na huenda akamuasi William Samoei Ruto na kurudi kwenye upande wa upinzani. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo yanazidi kumgeukia William Samoei Ruto. Yaani kila jambo ambalo analifanya aliwezi likafaulu kwa urahisi. Finance bill alipinga. Mambo ya Adani ndio yamekuja pia ameangusha. Mambo ya Kentraco ameangusha. So wananchi bado wanatarajia pia hii NHI, SHIF na SHA huenda pia ikaanguka tu kwa sababu William Samoei Ruto yale mambo ambayo analeta ni mambo ambayo hayawafurahishi wananchi. Hebu acha maoni hapo mtazamaji, lakini kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.